My Valentine, ah, you're my Valentine. You're my Valentine, ah, you're my Valentine. Baby, show how you love me. Muda ndo umefika. Shake your body like this. Au cheza huku umeshika. Kwa ajili yako natulia, moyo unapoa. You're my only one ninakuimbia. Oh, oh, oh. If you love me, I love you. Mwaga makopa kopa.
Aisee, mmependeza. Karibuni sana jamani.
Asante sana. Nashukuru.
Humu ndani kama ambavyo Swaiba tulikwambia, aha, tutakuwa na wale washindi wa Mwaga Makopa Challenge wapo humu ndani. Bwana Yusuf tayari kaishaingia humu ndani, lakini pia Bi Fatma. Bi Fatma, karibu. Naona umepoa sana, umekuwa mpole mwenzangu siku kama ya leo.
Asante.
Unakuwaje mpole kwa mfano? Unatafakari nini? Kuna nini kwanza? Kwa nini upo hivyo? Eh? Naona kama mwenyewe umetulia. Shida nini ndugu yangu? Mwaga Makopa yenyewe ndo hiyo. Karibuni, tuanze na nani? Tuanze na bibie. Wanasema mwanamke awe wa kwanza ya ladies first. Karibuni sana. Na kwanza cha kwanza, mnajisikiaje kuwa washindi? Hilo ndo swali la kwanza kabisa nilikuwa namwambia Opa, mkifika tu nitawauliza mnajisikiaje.
Na hilo ndo nilikuwa na tukianzia kwako.
Tukianzia kwako bidada Bi Fatma.
Najisikia furaha sana. Yes, siwezi kuelezea jinsi ninavyojisikia. Yes.
Bwana Yusuf.
Of course mimi mwenyewe najisikia furaha sana. Yaani tena najisikia amani sana hasa napokuwa karibu na mpenzi wangu. Of course najisikia furaha sana.
Ulikuwa mnajua kama mtashinda?
Yeah, uhakika wa kushinda kuwepo sababu ni maneno ambayo nilikuwa nimeyapangilia kwa of course.
Wewe ndio uliandika ule ujumbe.
Yes, niliandika ujumbe.
Wewe ndio uliandika kwake Bi Fatma.
Yes.
Hivi wakati unaandika ni kitu gani hasa? Yaani ulikuwa unahisi kitu gani?
Kitu cha kwanza nilichokuwa nahisi cha kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namfikiria sana akilini mwangu. Umeona, licha ya kumfikiria kwamba jinsi ambavyo tulivyokutana naye toka mwanzo tulivyoanza naye, sababu ujumbe mwenyewe ule ndani unajieleza. Umeona? Yaani jinsi kile kitu kinavyojieleza katika ujumbe na ndio kitu ambacho kinanigusa mimi na Bi Fatma kwamba toka nilipokutana naye, umeona, kanishika mkono, umeona, kanisaulisha kile kitu ambacho ni kilichokuwa kinanipa mawazo pale nilipomwagwa mwanzoni nini, umeona? Kwa hiyo
Wacha we.
Mambo haya.
Ukasahau shida.
nikasahau shida kabisa, unajua ukipata raha of course kama unasahau kama kuna shida duniani, umeona?
Yeah.
So nikafurahi sana, nikaona kwamba kwa nini niache hichi kitu kipotee bure.
Umeona, ukaona umwage sifa zako pale.
Kwa hiyo ukachangamkia fursa sasa.
Fursa mapema kama nimesikia, nikaweza kuifuata na nikasema kitampendeza mpenzi wangu endapo kwamba nikibuka washindi, yeye mwenyewe atafurahi kwa hichi kitu.
Kuna sehemu ulikuwa umeandika kwamba sijui nitakulipa fadhila na nini. Ulikuwa unamaanisha kitu gani mwenzangu? Tena uanze kulipa tena yale ulofanyiwa?
Yeah. Unajua kila kitu unachofanyiwa ulipaji wake sio kwamba utoe pesa, sawa? Malipo waga ni yanakuja kwa design nyingi. Unapofanyiwa wema siku zote lazima ulipe wema kwa design yoyote ambayo utakayoweza kupatiwa. Wewe umependwa, kwa nini usipende naye?
Mhm.
Yaani umempenda mtu, kwa nini usimlipe kwa kumpenda naye, kumthamini, kumjali, kumuona kabisa kwa ni wa muhimu na unaweza kumfanyia kila kitu ambacho kizuri na yeye akaona kwamba kweli sasa nimemkabidhi kitu fulani cha upendo na yeye kaja kwa namna moja kanilipa hichi kitu kwa kunipenda pia. Ni kitu kama hichi hapo.
Okay. Bi Fatma, ulivyojua kama wewe umeandikiwa huo ujumbe na ukausikia. Cha kwanza kabisa.
Ulijisikiaje yani?
Nilijisikia furaha sana. Yes, japo nimezizoea SMS kama hizo.
We, anatuma mara kwa mara huyu?
Yes.
Lakini hii ndio ilikuwa hot sana.
Hiyo ilikuwa kali.
We, hajawahi kukutumia ujumbe kama huo. Kwa hiyo kuusikia radio?
Upo zaidi ya huo, ila huo kusikia redioni, ilikuwa happy sana.
We. Kwa hiyo wewe Bwana Yusuf wewe unamtumia sana ujumbe huyu Fatma, ujumbe mrefu kila siku wa kusifia na nini?
Yeah. Kila siku, kila siku, and of course inapofika asubuhi lazima nimtumie, ikifika mchana lazima nijue hali yake kwa ujumbe mtamu, maneno matamu ya kuweza kumliwaza, kumfutia mawazo ambayo alionayo kwa muda huo. Pia usiku vile vile.
Hivi kwa siku mnapigana mara ngapi? Unapokea simu ngapi Fatma za Yusuf akikupigia?
Hazina idadi yani.
We, mara kwa mara anakata afu anapiga tena saa hiyo hiyo eh?
Yeah. Ana muda huo huo yani. Yaani mara kibao tu anapiga.
Kwa hiyo sasa nataka kutuambia kwamba kazi pia hamfanyi sasa, mnapigiana tu simu jamani.
Jamani, mambo mengine yanaendelea.
Upo muda wa kazi ambao anafanya kazi, lakini anapokuwa ipo off lazima nipigie. Na anapokuwa na kazi lazima niambie kwamba saizi na kazi.
Nani huwa anampigia sana mwenzie mara kwa mara?
Mara nyingi kwa yeye.
Wewe kwa nini usimpigie mwenzio anakupigia na wewe kwa nini usipige?
Yes, ndo mwanaume jamani.
We, kwa hiyo mwanaume shughuli yake kupiga simu.
Lakini upendo hauangalii tu mwanaume peke yake, unaangalia pande zote mbili.
Yeah, of course yeye ndo kanizoesha hivyo. Kwa hiyo nishazoea kusikia simu zake.
Sawa, hivi
Kwa hiyo mimi ni mara chache sana kumpigia napoona kimya basi.
mara ngapi mmesherehekea siku kama hii Valentine?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Yeah.
Mara ya kwanza mlikuwa wapi?
Mara kwanza tulikuwa nyumbani tu. Sasa haikuwa siku nzuri kwa sababu haikutukuta vizuri, wote tulikuwa na matatizo. Yeah.
Kwa hiyo hamkusherehekea.
Poleni.
Yes.
Lakini mpaka sasa uhusiano wenu una muda gani toka mmeanza uhusiano wenu?
Jana tarehe 13 ndo umefikisha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Aise, mwaka mmoja unamwambia nini Fatma? Nakupa tena nafasi nyingine ya kuzungumza.
Mwaka mmoja namwambia kwamba nitazidi kumpenda na nitazidi kumuonyesha zaidi ya kile nilichomuonyesha katika kile kipindi ambacho tulikuwa tunatafuta mwaka. Kwa kufika jana tarehe 13, maana tuseme ilikuwa ni birthday ya mapenzi yetu. Yes, tulikuwa tunatimiza mwaka na nilifurahi sana na niliweza kumwambia, tuliweza kuenjoy sana.
Yeah.
Pia baada ya kufurahia ile swala la birthday ya mapenzi yetu, na kusikia na hii tena kubwa, akasema kweli birthday lazima tukaimalizie huko tena kwa furaha sana.
Na pia kusikia hii tena. Mimi nataka kujua kutoka kwa Fatma ni kitu gani ambacho kimekuwa kinajirudia rudia na kifanya Yusuf ukipende.
Huyu bwana ana wivu sana.
Anarudia rudia. We, Yusuf na wivu.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba we hauna wivu sana kwake.
Mimi nao ila yeye kanizidi.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kwenye huo wivu yani inakuwa too much, yani unaona kama hii sasa
Yes, unaweza kumuelekeza kitu, kwa mfano anaweza kunikuta nipo na kakaangu, rafiki yangu hamjui, anajaji sana, unamuelewesha haelewi. Yaani mpaka inamchukua muda kuja kuelewa.
Yani akikuona labda na mtu wivu ama ndo ile ajieleze, naenda kumsalimia sijui mjomba, naenda kwa shangazi, yani ujieleze sana.
Mambo ya wivu haya.
Yusuf, kwa nini sasa?
Kwa kweli kwa mtu ambaye unampenda kama umuonee wivu, umpendi, unamdanganya.
We.
Umeona? So kitu ambacho unakipenda lazima unapoona kama dalili fulani, yani huelewi kinaweza kuharibika au kitu fulani kinaweza kaja kinaelekea kuharibu pale, afu ukifuatilia, hayo sio mapenzi. Umeona mapenzi kwamba fuatilia, hakikisha kwamba mpaka mwisho unaona kabisa hii inakuwaje. Umekuta na mtu fulani kakaa pale umjui, kakaa naye tu, afu maeneo yenyewe kama ni ya nje labda wanapiga tu story, lazima uulize nani.
Hivi mkigombana ama imetokea mmehitilafiana, mnakaa muda gani hamjapigiana, hamjazungumza, hamjaweka sawa mambo?
Semekana.
Nataka ajibu Fatma, mkiwa mmehitilafiana mnakaa muda gani ile?
Hiyo
Unajua kuna wengine wakigombana siku 3, 4, 5 simu ioni.
Kuyamaliza yani.
Nakumbuka mara mwisho tumegombana, tulikaa siku 2 tu.
2
Hiyo ndio ilikuwa siku kubwa sana. Ila sisi tukigombana huwa ni masaa tu.
masaa hivyo hivyo tayari mambo yanaenda. Hivi mliwezaje kukaa siku 2 jamani?
Ulijisikiaje?
Yani kwamba unajua mimi nishawekeza upendo mkubwa kwake naye alishawekeza upendo mkubwa kwangu. Kwa hiyo anajua kipi nilichokiweka kwake na mimi najua kipi ambacho nimekiweka kwangu. Sasa nikikaa sijamtafuta eti kisa kwamba tumegombana, sio kwamba tuna solve solution. Yaani sana tunaongeza matatizo. Umeona? Kukaa kimya sio kusema kwamba tunaweza tukasema kwamba eti ndo tutakuja kupata mwafaka labda huko mbeleni bila kukaa kuongea. Naona kwamba kwa nini sasa nisimtafute mapema? Na leo hii yani, kwa nini nisimtafute na nisimwambie kwamba tumekaa hivi, hichi kitu kinaleta kinaweza kuleta picha mbaya sana mbeleni.
Kwenye ujumbe wako ule ulikuwa ukishindania hii Mwaga Makopa Challenge kabla ya kushinda, pia uliandika kwamba hata kama tukigombana sijui nahitaji msamaha wako.
Ndio.
Kwa hiyo unatengeneza mazingira gani kwamba hata kama ukikosea na yani ulikuwa unataka kufikisha nini pale kwa Fatma?
Kitu ambacho nilikuwa nataka nikifikishe kikubwa, nitakapofanya makosa akumbuke kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa msamaha. Umeona? Na mahusiano au mnapokuwa mnaishi watu bila kusameheana hamwezi mkakaa pamoja na mkadumu.
Umeona? Kwa kitu cha kwanza ambacho nilichukua kwamba na kipoints pale. Chochote yani nikifanya kosa lolote na nimejua kwamba nimefanya kosa ila hapa, au kanieleza kwamba nimefanya kosa mimi sijalifahamu kama ni kosa, nikimuomba msamaha basi aweze kufanyaje kunielewa na ajue kabisa kwamba kuna mtu anatakiwa kusamehewa ambaye anampenda, na mtu kabisa ameshuka chini na anaomba msamaha, kweli anahitaji kusamehewa.
Yusuf amekuwa anaongea maneno mengi sana kwa Fatma. Fatma, unamwambia nini Yusuf kwenye siku hii ya leo ambapo mmeshinda hii Mwaga Makopa Challenge ya UFM? Unamwambia nini Yusuf? Nawe tukusikie, maana yeye anakwambia anakutumia ujumbe kila siku, tena mrefu kweli kweli. Ehe, wewe unamwambia nini?
Mimi sina maneno mengi zaidi tu ya kuwa nampenda sana. Basi.
Kitu gani ambacho wewe unakimisi sana kwa Yusuf akikaa kimya tu kidogo kutokukupigia ama kutokujibu SMS?
Na mimi si SMS zake nzuri.
We, kwa hiyo huyu ni mtaalamu wa ni mtaalamu wa SMS.
Wa SMS.
Sawa, tupo pia na nani mwenyekiti wa kamati ya Mwaga Makopa Challenge, kwa sababu time imekwenda kwelikweli.
Mimi jukumu langu kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mwaga Makopa, nimesimama kwenye upande wangu. Tumewapata washindi, washindi ndio hao wanaonekana hapa, sisi tunawaona. Kwa wale ambao wanatazama kupitia YouTube channel, of course utakuwa wanawaona moja kwa moja ya Uyui Media. So kikubwa ni kwamba utaratibu ni ule ule kama tulivyotoa ahadi kwamba baada ya kumpata mshindi atakuja hapa, tutazungumza naye kama hivi. Mmezungumza mambo mengi, mimi binafsi kuna vitu ambavyo nimevipata vingine tofauti na vile ambavyo mimi navifahamu. Lakini baada ya hapa, kama kawaida ahadi yetu na jukumu kubwa ni kuwapeleka Belemonte Hotel pale.
Swali langu la kichokozi ni kitu gani ambacho mlikifikiria hasa mkaona kwamba tuanzishe hiki kitu cha Makopa Challenge?
Unafahamu kwamba huu ni mwezi wa pili. Mwezi wa pili umekuwa na Valentine tarehe 14 ambao ni leo.
Sawa.
Na Valentine inahusisha upendo, na upendo huu si tu kwa wapendanao kwa maana ya wapenzi. Upendo huu unachukua eneo kubwa sana. Inaweza ikawa anaweza kawa ukamwonyesha upendo, labda zawadi ukampa baba, mama, mjomba, mwanao, mke wako, mtu yoyote yule ambaye hata jirani pia inaweza ukamtengenezea mazingira ya kumuonyesha namna gani ambavyo unaonyesha upendo. Nafikiri kwenye vipindi vyetu tumekuwa tukizungumzia kwa nini Valentine. Kwa hiyo sisi kama Uyui FM tulikaa tukaangalia tukaona kwamba kuna watu wanapendana na kuna watu wanajua namna gani ambavyo wanapenda, na kwenye upendo kuna maneno yake pia. So tukasema kuna haja ya kuwakutanisha hao wapendanao ambao wako wengi, lakini kwa njia gani sasa ambao tutawapata, tutawaleta hapa na tutawaweka sehemu moja, watazungumza ya kwao. Inawezekana ikawa ndo mwanzo wa safari sasa wao kutengeneza njia nyingine ya upendo wao ukawa mkubwa zaidi. Yaani sisi tukawa kama kiungo wa kuunganisha kutoka kwenye mahusiano yao walionayo hivi sasa na kwenda kwenye hatua nyingine zaidi ya upendo. Kwa hiyo hiki tunachokifanya sisi ni upendo tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kwa mafikiri yetu sisi yalikuwa ni upendo, na kama Uyui FM target yetu kubwa kabisa ni kwamba sisi tumekuwa na maswaiba wetu ambao kiuhalisia ni kwamba wamekuwa nasi kila siku na hao tunapendana nao. Kwa hiyo sisi tumeonyesha upendo kwao na wao tunawaunganisha na upendo walionao kwenye mazingira yao.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mfano Bwana Yusuf hapa na Fatma, wao wamependana, sisi hatukuwepo.
Sawa.
Lakini kupitia Uyui FM sisi walitupenda, ndio maana tulivyosema tu kwamba Mwaga Makopa Challenge inakuja, watu watume message kwa sababu wanatupenda. Basi kwa hiyo kilichotokea hapa ni upendo, hamna kitu kingine.
Hapo hapo kuna swali kwamba watu ni wengi sana ambao walituma SMS kwa ajili ya kushiriki Mwaga Makopa Challenge. Mlitumia vigezo vipi hasa sasa kuwapata washindi ili hali watu walikuwa wengi?
Upendo utaendelea kuzungumzwa, na labda niseme tu kwenye upendo huo tulitumia vigezo.
Sawa.
Kwanza ilikuwa ni kuandika ujumbe ambao wenye maneno yasiyopungua 50 na zaidi. Kwa hiyo kama una uwezo kuandika ujumbe ambao kikubwa tulikuwa tunataka maneno ambayo yatakuwa yana ile testa ya upendo. Inawezekana akaa ya kimapenzi au yakaa ya kawaida tu kwa mtu. Kwa hiyo tuliweka utaratibu huo. Moja ya vigezo ilikuwa ni hicho, lakini kingine ambacho tulizingatia zaidi ni kwamba ni kwa namna gani ambavyo mshindi anapatikana. Tutaenda kuwahusisha pia swahiba, kwa maana ya messages zilikuja nyingi, Zikaingiziwa sauti. Kuna zingine tulizicancel juu tu kwa sababu mwingine anaandika message yenye maneno matatu, mawili. Kwa hiyo mtu anaweza kusema nakupenda sana fulani, ikawa imeishia hapo. Sasa kwa sababu tulikuwa tumeweka vigezo vyetu maneno kuanzia 50 kwenda juu, kwa hiyo tulizicancel zingine tukaziweka pembeni, tukachukua zile ambazo zilipata nafasi ya kwenda hewani, tukawa tumezileta hapa zikapigiwa kura na swahiba. Kwa hiyo upendo ulitumika tena kwa maana ya tulimuhusisha swahiba wetu ambaye amekuwa anatusikiliza kila mara kwamba yeye ndio achague ujumbe alioupenda na ameuelewa ambao unahamasisha pia. Kwa hiyo kura ziliamua. Jana tulitangaza hapa, bahati nzuri kura tulipata zaidi ya mshindi wa kwanza alipata kura zaidi ya 500. Ukipiga hesabu kura zaidi ya 500, mshindi wa pili alipata kura zaidi ya 200. Kwa hiyo utaona kwamba kuna wengine pia walipata nafasi kwa sababu ujumbe zilikuwa zaidi ya 14 ambazo zilipata nafasi ya kwenda hewani kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa hiyo tulitumia njia ya upendo kwamba watu wamependa ile message, ujumbe wake, namna content ilikuwa kwenye ule ujumbe ulimfikia Bi Fatma, lakini haujamfikia Bi Fatma peke yake. Umewafikia pia maswahiba wengine ambao yawezekana wanaweza kutumia ujumbe ule ule kuwatumia watu wao pia kuweza kuonyesha upendo tarehe kama ya leo tarehe 14. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa mzuri tu kwa namna ambavyo tumepata mshindi.
Sawa, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Mwaga Makopa Challenge. Time imekwenda kweli kweli. Mimi niseme tu asante. Swali moja la mwisho, kwa nini Belmonte Hotel?
Ukizungumza Belmonte Hotel unazungumzia hotel kubwa kabisa na ya kisasa ya Kiafrika yenye mahadhi yote ya Kiafrika, kwa sababu Belmonte Hotel ukifika pale utakubaliana na mimi kwamba vilivyopo pale ni asili yetu wa Afrika, kwa sababu kuna mambo mengi ya Kiafrika kuanzia mandhari ya nje mpaka kwenye vyumba vya Belmonte Hotel. Lakini classic kwa maana ya namna ambavyo mimi nikizungumzia Belmonte unazungumzia ukiingia pale tulikuwa tunataja rate zao za vyumba hapa 80, 70, 80, 120,000, 150,000. Sasa quality na huduma ambazo unazipata mle ni wasema wataalamu wenyewe wanasemaje, si tuliwekaje hili neno, yani ni ghali kiasi kikubwa, yani kama tuseme tu special, kwa sababu unapata vitu yani ni extra ya kile ambacho inawezekana kwenye sehemu nyingine unazipata. Kwa hiyo kwa Tabora yetu sisi hapa Belmonte Hotel ndo hotel namba 1 ya kifahari hapa Tabora. Kwa nini tusiwapeleke waende wakaenjoy?
Wacha we.
Yeah.